MANG'AMUNG'AMU. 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 MANG'AMUNG'AMU.
Mume wangu kanifukuza, kakaangu kanifukuza, nitakuwa mgeni wa nani mimi? Nitaenda wapi mimi? Bosi, naomba nisaidie, sielewi nini cha kufanya. Shikamoo baba. Baba, mimi na matatizo.
Najua ya kama umefukuzwa na mumeo. Ingia ndani tuongee baadaye.
MANG'AMUNG'AMU. MANG'AMUNG'AMU.
Kipipa, umenikosa hii. Twende chumbani.
Mang'amung'amu. MANG'AMUNG'AMU. MANG'AMUNG'AMU.
Njoo huko sasa uone balaa lake. Wewe si unajifanya mjanja? Njoo huko tuonyeshane. Usingizi tu kidogo tu nakuja usingizi. Sijalala Kipipa utawamuli. Wewe. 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 Takubaza kidunda sasa hivi. Kidunda unakuachia bega. Ukipiga kwenye tumbo inadunda. Kwa tumbo gani? Ah, hii Kipipa umenipa nia. Na nia sio moja, nia mia hizi. Umenipa nia Kipipa.
Wewe. Hilo poti unapeleka wapi?
Jamani, sina mpelekea shemeji Tom chakula.
Nimesha sitaki upeleke chakula kwa Tom. Sitaki umpelekee Tom chakula. Yule si jeuri yule. Eh? Sitaki umpelekee Tom chakula. Naomba hicho chakula ukirudishe ndani. Umeelewa? Yule ni jeuri. Mwache afe na njaa yake. Sitaki, rudisha hicho chakula ndani.
Yaani jamani, Ponela, ina maana wewe bado tu kuna yale mambo jamani hayajaisha. Kumpelekea chakula pia imekuwa dhambi.
Nisikilize Mwasi. Unasikia? Siku zote unaambiwa adui muombe njaa. Yule ameshakuwa adui yangu mimi. Wewe usipeleke chakula, mwache. Yule akiumwa njaa atanifuata mimi mwenyewe, atakuja hapa ataniomba chakula. Mimi mwenyewe sitaki wewe umpelekee chakula Tom. Chukua hicho chakula rudisha ndani. Sitaki maelezo.
Mume wangu.
Wewe ndani.
Nisikilize mwanangu Jamila, kaka yako hana uchawi wowote ule. Na toka mwanzo nilikwambia kwamba yule mwanaume unaomtaka wewe ni mwezi mchanga, zinaingia na kutoka. Lakini wewe na mama yako na marehemu mama yako mkaamua kumchagua yeye, eti mkisema kwamba mwanamke hachaguliwi mume, na huyo bwana wako atamtafuta kila aina ya mchawi, lakini anasahau kwamba matatizo anayo yeye ni mwezi mchanga. Na hilo nilikutahadharisha mwanangu Jamila, lakini huelewi kwa sababu umependa, na mkishapenda nyie hata kwenye mto mtaingia, mtaliwa na mamba wote kwa sababu ya upendo tu. Sasa nisikilize mimi, kama utakubali lile chaguo nililokupangia mimi ukaliyekubali na kuolewa nalo, kila kitu kitakuwa sawa. Mimi nilikutafutia mwanaume mzuri tu wa kuolewa naye, tena ni mwanaume ambaye mngeishi maisha yenu yote, Lakini wewe na marehemu mama yako mkamkataa, eti mkasema mimi nawaletea ukoloni, na mkaamua kumchagua huyo mlomchagua. Ile hali nimekutahadharisha kabisa kwamba huyu mwanaume mnaomtaka nyie ni mwezi mchanga. Lakini sasa asiyesikia la mkuu huvunjika guu. Ndio hiyo sasa. Yule mwanaume atamtafuta kila aina ya mchawi, na nimeshakwambia toka awali, kaka yako sio mchawi na kila mtu atatajwa hapo.
Baba, sio kwamba nilikataa babangu. Tom ndo mwanaume wangu wa kwanza. Tom ni mwanamume ambaye nampenda, nimemzoea babangu, ndio maana nilikataa. Sio kwamba sijakuheshimu, nimekudharau baba.
Nisikilize mwanangu Jamila, mwanaume kuwa wa kwanza sio kigezo cha yeye kuishi naye miaka yote. Kuna wakati mwanaume anakutafutia njia ya kupita wewe mtoto wa kike. Nisikilize Jamila, mwanaume ndio kuchagulia, yuko vizuri na hana shida yoyote, na utamjua tu. Tena ana rangi nzuri, wanasemaga rangi ya mtume. Mwanangu Jamila, ukimkubali hayo yote mwanangu yamekwisha. Mahangaiko yote timuana, si nenda rudi, yamekwisha mwanangu Jamila. Nitafarijika sana kama utaniambia kwamba umekubali na uko tayari kuolewa naye, na atakuja, utamuona ni mzuri, hana shida. Na kuomba uniahidi tu ya kwamba yule Tom utaachana naye na utaolewa na huyu nilokutafutia mimi baba yako, ili mkaishi kwa amani na upendo na hutakuwa na shida aina yoyote. Jamila, niambie Jamila.
Ba mdogo, kwanza samani kwa kukusumbua, lakini nimekuja hapa na jambo moja tu. Unajua sasa hivi ba mdogo kuna matatizo kuhusu Da Jamila. Da Jamila sasa hivi anateseka sana. Mume wake amechanganyikiwa, amekuwa hajielewi, kama mtu ambaye yani akili zake zinaingia na kutoka. Lakini mimi kama kaka mtu nimejaribu kupambana kwa upande wangu, nimeshindwa. Nimeenda mpaka kwa waganga, lakini nilichoambiwa kwamba tatizo linalomtokea mume wake Da Jamila linatoka upande wa familia yake Jamila. Na nikiangalia mimi na Jamila upande wa mama yangu tuko wawili tu, na mimi siwezi leo hii nikamzuru shemeji Tom, na mimi ndo ninayepambana. Nikasema nije kwako ba mdogo niulize, labda kwa sababu mganga akasema upande wa mwanamke, labda nije kuuliza upande wa babake Jamila, labda kuna tatizo, labda dadangu kuna kitu kakosea, labda kuna nini. Nikasema nije ba mdogo, nimekuja hapa nahitaji msaada wenu. Mambo yalipofikia ni makubwa, namuonea huruma dada yangu Jamila. Jamila kawa mtu ambaye yani naye kachanganyikiwa kama alivyochanganyikiwa mume wake. Ba mdogo, nahitaji msaada wenu.
Nisikilize. Au mambo sitaki kuyajua. Na msinishirikishe kwa chochote.
Ba mdogo, ba mdogo, ba mdogo. Sasa mimi nikuja hapa nipate
Ponela ndugu yangu. Mimi kwanza bana, naomba tu nirudi nyuma kiukweli. Ila jana nimepata shida sana. Na niliongea na shemeji hapo Mwasi, aliniambia kwamba ataniletea chakula, lakini nashangaa ikapita wima mpaka saizi asubuhi nimeamka na njaa sana.
Mimi ndo nimezuia. Wewe huwezi kunichukulia mimi poa hivyo. Mimi ndo nayetoa hela humu ndani ya chakula, kila kitu nahudumia. Alafu wewe unaniita mimi mchawi. Huyo huyo mchawi ndo akuletea chakula. Ukila ukafa ukasingizia kwamba mimi ndo nimekuua. Naye anataka hiyo misala. Wewe usichukulie kama hivyo bana.
Tusameheane tu, unajua mambo yangu tu ya ndoto ndoto, ndio maana unaona kama mimi nakuchukulia wewe vibaya. Lakini mwanzo nilikuwa nahisi kama wewe ndio una mwenye matatizo na niroga mimi.
Lakini sasa hivi nimegundua kwamba mchawi wangu sio wewe. Wewe ni mtu mwema tu kwangu na unanijali sana mshikaji wangu. Kwa sababu hapa tangu tumehamia katika hii nyumba tuna muda mrefu. Mpaka umepata mwanamke hapa hapa na mimi nimepata mwanamke tukiwa hapa hapa. Kwa hiyo ni watu ambao tunatakiwa tuheshimiane kiukweli kabisa. Turudi kwenye yale maisha yetu ya zamani. Nikikosa chakula unanipa chakula, wewe ukikosa chakula unakupa chakula. Unakumbuka hata kipindi kile nakuamsha tuenda kula miogo nini. Ni friendship yani washikaji.
Kumbuka, lakini sasa wewe tatizo lako Tom, wewe imagination ndio zinakupoteza. Wewe ukilala huko ndani kwako ukaota yale mandoto yako asiyokuwa na mpangilio, ukiota hivyo hivyo unalichukua jambo kama ulivyoliota unalileta hadharani, unachukulia kama vile mimi ndo nakuloga wewe. Mimi mchawi mimi, nikuloge wewe na nini?
Nashangaa nini ninacho?
Eh? Mimi mchawi anafanana hivi? Eh? Yaani wewe tu mimi nikuloge una nini? Kile kitivi chako kile kimoja kilichokaa hapo mbele, yani ndio unaniona kama mimi nitakuloga kwa sababu ya TV yako. Ushawahi kuingia humu ndani wewe? Unajua na seti ngapi ya masofa humu ndani?
Mengi.
Afu wewe Tom, usichokijua hapa mtaa mzima hakuna mwanaume yeyote anayemiliki mwanamke mzuri zaidi yangu. Huwezi kumchukua mwanamke wako ukamlinganisha na mwanamke wangu. Mimi ndio ninayemiliki mwanamke mzuri mtaa mzima huu. Eh? Sasa nakuloga wewe unalipi?
Kweli mna njaa tu.
Eh, haya sasa ushabananga hata huko kazini kwako ushafukuzwa, hamna mtu anayekuamini. Kila mtu unamuona mchawi kwenye hii dunia.
Wewe acha tu baba.
Eh?
Matatizo tu haya tu. Ndio maana nakuja kwako.
Huna msaada wowote sasa hizi Tom, ungetulia. Ukiwa na njaa kama hivyo unakuja hapa, mimi naweza wewe nikusaidia, sio kama nashindwa, mimi naweza kukusaidia. Ukala ukashiba ukaishi. Umeelewa? Eh?
Ndio maana nimekuja ndugu yangu.
Ati mimi nikuloge, mimi mchawi. Mchawi anafanana hivi.
Huwezi kuniroga. Kabisa kabisa kabisa.
Tumia akili, uwe na adabu na heshima, ujue jinsi ya kuishi na watu Tom. Utakuja kufeli, utakuja kufia humo ndani siku moja humo, utakosa msaada wewe.
Mponela, nionee huruma. Nisamee bana.
Okay, sawa. Ngoja tu mimi nichukue ule msemo wa kwamba tenda wema uende zako, usingoje shukrani.
Sawa wema.
Mi wema.
Si hiyo tenda wema nenda zako, nasema sawa asante kwa wema wako. Yaani Tom leo mimi kuomba chakula. Nimekuomba omba.